Vimeripotiwa kupungua katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, huku onyo kali likitolewa kwa wahusika katika visa hivyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo spesheli cha kushughulikia kesi za dhuluma mbalimbali kwenye jamii, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala amependekeza adhabu kali kwa washukiwa, huku akiongeza kuwa kituo hicho chenye makao yake katika kituo cha polisi cha Vihiga kitarahisisha mchakato wa kutafuta haki kwa waathiriwa wa visa vya dhuluma. Kulingana na data za mwaka 2022 za shirika la kitaifa la takwimu nchini KNBS, asilimia 30 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 walikuwa wamepitia dhuluma mbalimbali katika kaunti ya Vihiga. Takwimu hiyo ikitajwa kupungua hadi asilimia 20 mwaka huu.
At least gender-based violence cases zime improve from the high percentage. Right now we are talking of about 20%, but still we want to eliminate that. Tunataka zikuwe at least 0%, and that's why tuko na siku ya leo tunahimiza watu wetu, tumeifungua officially, and then there's the GBV center. The county GBV center is in Bokoli, and that one we handed over to the county government. We want all of them to operate together so that at least in Vihiga County kukuwe na 0% of GBV cases. And I want to ask our men, treat the women as your sisters and your wives and your aunties, and even women, treat the men in the same manner. Whatever rank you are, we get that you have impregnated a school-going child, you have raped an underage or an old woman, we are giving you a last warning. And I want to sound this. I'll not care which position you are, I'll not care who you are. You will end up at the police station here. The police are willing to assist us. We shall arrest you. We take you to court. The court is just behind us here. Then from there, you go to Kodiaga.
But ours today is to raise the awareness of GBV and maybe encourage the reporting of such cases whenever it happens. And that is one of the reasons why we have this container here. Generally, I would say that the cases is very low. In a week, we receive about 2 to 3 cases, which is handled very well by assistance of other actors.
Mtazamaji, wahudumu wa bodaboda katika wadi